Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Wafanyabiashara wa dhahabu katika soko la madini la Geita wamefunga maduka yao na kugoma kununua dhahabu leo, wakipinga sheria mpya inayowataka kutenga asilimia 20 ya dhahabu wanayonunua ili kuiuzia Benki Kuu ya Tanzania BOT kabla ya kuuza dhahabu hiyo nje ya nchi. Kwa mujibu wa wafanyabiashara hao, sheria hiyo inayoainishwa katika kifungu cha 56 cha Sheria ya Madini sura ya 123 ni ngumu kutekelezeka kwao. Kufuatia hali iliyojitokeza katika soko hilo la ununuzi wa madini mkoani Geita, Rais wa wachimbaji wadogo nchini Tanzania FEMATA John Bina akatoa kauli yake.
Naam.
Niendelee kuomba wachimbaji kuwa watulivu na wafanyabiashara nao kuwa watulivu, na pia na wao wafanyabiashara niendelee kuwaomba haya mambo yanayohusu biashara ni vizuri wakati pia tukiwaita wao wanashiriki ili tuwe tunajadili kwa pamoja. Nina imani kwamba mkiwa mnajadiliana serikali kwa pamoja, yani kitu cha ushindi katika sekta zote hizi ni pale ambako serikali inawasikiliza. Sasa kwa upande wetu wa sekta ya madini, kwa kweli wizara inatusikiliza na serikali inatusikiliza. Sasa wakati unasikilizwa, ni wewe mwenyewe unatakiwa kujipanga kujenga hoja. Kwa sababu kuna mambo ya kisheria, lakini pia kuna mambo ya kikanuni, lakini pia kuna mambo ya taratibu. Nimeona kwamba soko la Geita watu wamegoma kufungua soko.
Ndio.
Kwanza ni waombe wafanyabiashara wote nchini kwamba sisi tumejipambanua kama FEMATA na kama wachimbaji na wafanyabiashara kujenga hoja. Kama kuna jambo linajitokeza, basi tujenge hoja. Hoja zile naamini kwamba tukijenga hoja hatuingii kwenye maandamano yasiyokuwa na maana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kama ni kweli soko la Geita linafungwa kwa sababu ya kuuzia BOT 20%, mimi ni waombe wale wafanyabiashara wote waliopo katika ile soko la madini kuacha kufunga masoko. Cha msingi ni kukaa na serikali, na bahati nzuri serikali zetu upande wa sekta ya madini wamekuwa ni wasikivu, tukiwaita wanaitika haraka. Tukae nao, tuzungumze nao, na nikupe njema tu kwamba kwa kweli nilipata simu nyingi sana jana kutoka kwa wafanyabiashara, na nikawasiliana na waziri wetu wa madini, katibu mkuu na viongozi wote wale, na mpaka sasa tayari waraka na mwaliko umetolewa kwa ajili ya kukutana Dodoma na kujadili kwa kina. Na jambo hili likijitokeza, endapo labda kutakuwa hamna fedha sokoni, tayari inaenda kuathiri sekta nzima ya uchimbaji, kwa sababu unavyojua wakopeshaji wakubwa ni hao hao broker na dealer. Kwa hiyo mimi naendelea kuwashauri wale kwamba tayari tangazo limetolewa na tumezungumza na wizara, tukutane Dodoma tujadiliane kwa kina kati ya serikali kwa maana ya Wizara ya Madini, BOT na hao dila pamoja na wafanyabiashara wakati wale wanaochimba wanaotegemea kutoa hiyo 20% kuuzia BOT. Na niseme tu kwamba ni uzalendo, tujadili swala kwa kutokuwa na ushabiki. Tulijadili kama Watanzania, tulijadili kama wafanyabiashara. BOT yuko kwa niaba ya Watanzania, lakini wafanyabiashara na wenyewe wako kwa niaba ya wachimbaji. Kwa hiyo tulijadili tusiliende kwa pupa na kishabiki. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuwahasa wafanyabiashara, masoko yaendelee kufanya biashara, lakini washiriki kwa wingi katika hilo tangazo ambalo limetolewa tarehe 4 mjini Dodoma, washiriki kwa wingi kuja kutoa mawazo yao. Na mimi nimemwomba katibu mkuu wa wizara wapate muda wa kutosha, wazungumze, BOT waelimishe pale, STAMICO watakuwepo, FEMATA na sisi tutakuwepo, kuhakikisha kwamba tunalijadili hili jambo vizuri kwa ustaarabu. Unavyoona mafanikio sasa hivi tunayapata sisi kama FEMATA na kila mtu anatamani kuja FEMATA, ni kwa sababu hatutaki malumbano. Tunachotaka sisi ni kuhakikisha kwamba kama kuna jambo la msingi tunakaa na serikali, tunajadiliana na mwisho wa siku tunapata majawabu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan amekuwa ni msikivu sana kwenye mambo yanayohusu madini na amekuwa flexible. Kuna sheria nyingi zimebadilishwa, wakati fulani tumesikilizwa. Ambacho tunajivunia katika uongozi wangu huu, hoja nyingi ambazo zimezipeleka serikalini kwa kweli zimesikilizwa, ni chache sana ambazo zimeweza kusikilizwa, sio kutosikilizwa tu, ambazo zimepewa muda wa kusikilizwa. Kwa hiyo mimi nampongeza sana rais, lakini nampongeza waziri wetu wa madini Anthony Mavunde watu wameona, walidhani kipindi kile kwamba labda alikuwa bado ni kijana mdogo, nani ingekuwa kubwa. Mambo mengi yalikuja wakati wa teuzi yake, lakini tukiona kabisa kwa dhati tofauti na kusema unajipendekeza, kwa kweli anafanya kazi, amefanya kazi na sekta imetulia na mapato yameongezeka na wachimbaji sasa wanachimba, na wewe mwenyewe unakubaliana kwamba sasa uchimbaji unaendelea. Ikumbukwe kwamba ndugu yangu Mohabu, mwanzilishi wa mawazo ya kuwa na masoko hapa Tanzania ilikuwa ni mimi, na mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa ile kamati iliyoanzisha randama na utaratibu mzima wa kuanzisha masoko. Sasa na nikisaidiana na katibu mkuu wa sasa ndugu yangu Samamba akiwa katibu wangu, tulitengeneza kamati na mwisho wa siku ile kamati ikaleta wazo la masoko. Wakati ule kulikuwa na utoroshaji. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona kwamba ni fahari kubwa sana, hususan mimi, hata kama nikiachia urais leo, basi naweza nikaona masoko haya ni kati ya mtu ambaye nilitoa mawazo yangu na nikawa mwenyekiti wa kamati hiyo, na mpaka sasa tunaona impact ya inayotokana hayo masoko. Lakini sio tu masoko hayo yenyewe, kwamba hata sasa Watanzania wanaofanya biashara katika yale masoko sasa wanafanya biashara ambayo ni nzuri, baada ya kuficha dhahabu kwenye nyumba zao au wapi. Sasa hivi wanatembea na funguo tu. Masokoni pale kuna fedha, unaona kuna mabenki, lakini kuna safe. Kwa sasa hivi mfanyabiashara anayefanya biashara ya dhahabu kwa kweli anafanya katika standard ya kimataifa.